Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya makazi. Kisesa. Mbunge wa jimbo la Kisesa wilaya Meatu mkoani Simiyu Luhaga Joelson Mpina amesema amefanikiwa kutoa elimu kwa wananchi wake ya kujenga nyumba bora na kuondoa nyumba za matembe. Huyu hapa Luhaga Mpina. Hii ni STV.
Lakini pia nichukue hii nafasi ya pekee kabisa, wananchi wangu nimekuwa nikiwapongeza kwamba toka tulivyoamua kufanya kampeni ya kung'oa matembe. Matembe ni zile nyumba zinazojengwa na juu zinapauliwa, kwa maana ya kufunikwa na nyasi na juu zinafunikwa na tope, yani kufunikwa na mchanga, ambazo zilikuwa zimetapakaa kila sehemu, kila mji una tembe, kila mji una tembe. Lakini toka tulivyoanza kampeni yetu mwaka 2015, tulivyoanza kampeni rasmi ya kuondoa matembe, nataka nichukue nafasi ya kuwapongeza sana wananchi wangu. Hivi sasa utatembea vijijini mle utakutana na bati safi, bati nzuri, mpaka msauzi imejengwa vijijini kule. Wananchi wamejenga nyumba za bloko. Yaani sasa hivi utakuta karibia kila familia sasa tembe ni kama tumelitokomeza. Na kama tumebakiza tembe haifiki hata 20% sasa katika matembe ambayo yapo katika hili jimbo la Kisesa. Wananchi wamejenga nyumba bora. Na ni kampeni hii ambayo nilitangaza mimi mbunge wao kusema kwamba sasa tutatembea kuyang'oa haya matembe kwa sababu haiwezekani. Sisi ni wakulima wazuri sana wa pamba na tunapata mamilioni ya fedha, tunalima, tunapata, tunauza choroko, tunapata mamilioni ya fedha, tunalima mahindi tunapata fedha nyingi, tunalima mtama, tunalima choroko kama nimesema choroko, tunalima karanga. Lakini sisi ni wafugaji, hatuwezi kuwa familia za wananchi wenye kipato kikubwa hivi alafu tukawa tena na nyumba za ziki, nyumba ambazo za tembe hizi ambazo zilikuwa zinavuja mara inaanguka wakati wote na kuathiri hata shughuli zetu za kijamii na za kiuchumi tulizokuwa tukiendelea nazo. Tukatamka kwamba tunataka kuzing'oa hizo nyumba toka mwaka 2015 mpaka leo hii ninavyozungumza, kama matembe yapo basi ni 20% tu, kutoka 100% ya matembe ya familia zetu mpaka 20% tu iliyobaki hivi sasa. Na ninategemea wananchi wangu baada ya muda mfupi watayang'oa kabisa matembe, hata kama yatabaki, mengine anaweza kabaki kwa ajili ya misingi ya kimila, nyumba za nyasi, nyumba za matembe kwa ajili ya mila, hatuwezi kukataza. Lakini pamoja na kuwepo kwenye tembe familia husika, lakini nyumba za bati zinakuwepo ambazo hakuna usumbufu wowote ule. Lakini na nzuri zaidi, pamoja na hayo kuyafanya, tumeenda kwenye mageuzi makubwa sana. Mtu anayezungumzia kuhusu vyoo, labda sio jimbo la Kisesa. Ukilizungumzia jimbo la Kisesa, karibia kila kaya ina choo safi. Yaani mageuzi makubwa ya ujenzi wa nyumba za bati yalienda sambamba na ujenzi wa vyoo bora kwa kila kaya. Na wananchi wangu katika hilo ninawapongeza sana. Na kama mtu hata akitokea anataka kwenda kufanya operation ya kwenda kukagua vyoo, sana sana labda ataishia kwenda kuwasalimia tu wananchi na kuwapongeza, lakini hawezi kuambulia chochote, kwa maana ya kwamba ataenda kuthibitisha haya ninayoyasema mimi kwamba wananchi wamejenga nyumba bora za kuishi, wananchi wamejenga vyoo bora kwa matumizi ya huduma katika familia zao, na hivyo kujenga misingi bora ya afya katika familia zao. Na ninaamini pia hata huu ugonjwa wa kipindupindu hauwezi kuja Kisesa, hauwezi kutokea Kisesa kwa sababu hakuna milango ya kutokea kutokana na haya mageuzi makubwa ya wananchi ambao walioyafanya ya kuboresha makazi, ya kuwa na vyoo safi, lakini na usafi wa mazingira ambao wamekuwa wakiufanya kila siku ya Jumamosi kama miongozo ya serikali ilivyotolewa. Tunashuhudia hata usafi, hata ukitembelea kina mama ntilie wangu wanavyoandaa chakula kwenye maeneo hawa mamalishe, nenda kashuhudie kila mahala usafi, maji ya moto, chakula kizuri kinahifadhiwa vizuri, kinatengwa vizuri, mtu anakula chakula safi. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambapo wananchi wanaweza kuwa contaminated wakaambukizwa haya magonjwa ya kipindupindu ambayo matokeo yake ni uchafu. Kwa hatua ambayo wamefikia wananchi wangu, si wa kutiliwa mashaka na wala hata sitegemei kama itatokea kipindupindu basi itakuwa ni bahati mbaya sana, lakini mimi naamini kwamba tunapiga hatua nzuri ya kimaendeleo, tunapiga hatua nzuri ya kiuchumi, na nimalizie kuwapongeza wananchi wangu, lakini pia elimu haina mwisho na kuboresha mazingira kwetu hakuna mwisho. Ile tahadhari ya magonjwa haya ya kuhara damu na magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababishwa na uchafu wa mazingira au kusababishwa na uchafu wa vitu tunavyokula, kuendelea kujiepusha nayo ili tuendelee kujenga familia zilizo bora, familia zenye afya, Familia yenye afya ndio familia ambayo inaweza ikajenga uchumi bora, kwa sababu watoto wetu kama wana afya bora watasoma vizuri, na sisi kama tuna afya bora tutafanya shughuli za kiuchumi vizuri na kuijenga familia zetu, lakini na kujenga taifa letu. Asanteni sana.
Asante.
Hii ni STV.